Naibu Rais William Ruto leo alielekeza kampeni za Jubilee katika kaunti za Bungoma na Kakamega. Ruto akizuru maeneo ya Ndalu, Likuyani, Kapsokwony, Mumias na Mlima Elgon.
Ni kitendawili ama ni Uhuru Kenyatta?
Naibu Rais akitumia fursa hiyo kuwasuta viongozi wa NASA ambao walidai kuwa hawana ajenda kwa taifa na kwamba muungano wao ni wa kibinafsi na sio kwa ajili ya wananchi.
Manifesto yao hakuna chochote mle ndani, ile iko huko ndani ni mambo wamekopi kutoka Jubilee.
Ruto akiwarai wenyeji kuunga mkono serikali wakati wa uchaguzi wa Agosti 8, akisema kuwa Jubilee imeweka mikakati thabiti kuona kuwa kila Mkenya ananufaika.
Bei ya mbolea kuanzia mwaka huu tutapunguza kutoka 1800 mpaka shilingi 1200.
Viongozi wa kaunti ya Bungoma waliofuatana na naibu rais wakitoa hakikisho kuwa wataunga mkono Jubilee na kuona kuwa wamejizolea kura katika maeneo ya magharibi.
Bungoma County yote, Your Excellency, tumeingia kwa serikali kwa vile Mount Elgon ilitangulia na tunafuata Mount Elgon mkondo hiyo.
Kienda kusiaga unga, tunaenda kwa ile tinga inaendelea kuunguruma. Hatuendi kwa tinga ile imekatika mshipi, wameenda kutengeneza. Si namna hiyo.
Waambie Musalia na Wetangula, Wamalwa alituacha wapi? Kwa serikali. Waambie Wamalwa amesema tubaki wapi? Kwa serikali.
Swala la utovu wa usalama katika eneo la Mlima Elgon pia likijadiliwa.
Tunaomba utupatie wilaya huko for ease of coordination ili security iwe restored. Nataka kuwatangazia tutawapatia district mpya ya Kopsiro.
Hapo kesho rais na naibu wake wataelekeza kampeni za Jubilee katika kaunti ya Machakos kabla ya kuzuru kaunti ya Kajiado Jumatano. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.